Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, riwaya ya pili, hadithi ya pili ambayo inathibitisha kulia kwa Bwana Mtume Muhammad kwa mjukuu wake Imamu al-Hussein. Hadithi hii anakuja anaipokea Rawa al-Hakimu an-Naisaburi fi mustadrakihi, anapokea al-Hakimu an-Naisaburi katika mustadraki yake juzu thalith, juzuu ya 3, ukurasa wa 176 fil hadithi al-awwal min fadhail al-Imam Abi Abdillah. Anapokea ukurasa wa 176 katika hadithi ya kwanza katika fadhila za Imamu al-Hussein Abu Abdillah al-Hussein. Rawa bisanadihi an Ummi al-Fadli binti Harith khabaran jaa fi akhirih. Amepokea Hakimu an-Naisaburi huyu kutoka kwa al-Umm al-Fadli binti Harith khabari iliyokuja mwisho. Anasema fawaladat Fatimatu al-Husaina, alijifungua Fatimatu Zahra mtoto wake Hussein. Fakana fi hijri, na alikuwa mtoto huyo yupo katika mapaja yangu. Fadakhaltu yawman ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikaingia siku moja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fawada'tuhu fi hijrihi, nikamweka mjukuu wake kwenye mapaja yake. Thumma hanat minni iltifata fa idha aina rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam tahariqani min ad-dumu'. Nilipomweka al-Imamu al-Hussein, ndugu zangu, anasema ninakuja ninageuka na muangalia Bwana Mtume Muhammad, nampata Bwana Mtume Muhammad macho yake yanatiririka machozi, macho yake yanamwaga machozi, analia, macho yanamwagika machozi. Qalat, akasema faqultu ya nabiy Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, bi abi anta wa ummi malak, una nini ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Ni kitu gani ambacho kinakuuliza? Mbona unatoa machozi? Bwana Mtume Muhammad akasema, faqal, akasema atani Jibrail fa akhbarani anna ummati sataqtulu ibni hadha. Jibrail amenijia mimi, lakini amekuja na habari ya kwamba umma wangu mimi utakuja umuue huyu mjukuu wangu, umma wangu utakuja umtese huyu mjukuu wangu. Ikawa haamini, akauliza fakultu hadha, huyu? Faqal, akasema Bwana Mtume Muhammad, naam, hadha, ni huyu. Wa atani biturbatin min turbatihi hamra, na amenijia Jibrail na udongo ambao ni mwekundu, ni ule udongo ambao atakuja kuuawa mjukuu wake na mjukuu wangu Imamu al-Hussein. Kwa hivyo ndugu zangu, ni dalili ya pili ameipokea hadithi hii Al-Hakimu an-Naisaburi fi mustadrakihi juz'u thalith as-safha 176 fi al-hadith al-awwal min fadhail al-Imam Abi Abdillah al-Hussein. Ameipokea katika kitabu juzuu ya 3 ukurasa wa 176 katika hadithi ya kwanza, kwa kutaja ubora wa Imamu al-Hussein na utukufu wa Imamu al-Hussein. Sual, limadha qataltum al-Hussein? Kwa nini mmemuua Imamu al-Hussein? Madha faala lakum, amewafanya nini Imamu al-Hussein?
Hal ta'lamun anna al-Husayn huwa sibt ar-rasul? Je, mnajua ya kwamba Imamu al-Husayn ni mjukuu wa Mtume? Je, mnajua na mnakumbuka ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alisema Husainu minni wa ana min al-Husayn? Mnakumbuka haya maneno ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alisema ya kwamba Husaini anatokana na mimi na mimi ninatokana na Husain. Limadha kataltumuhu, kwa nini mmemuua? Madha faala lakum, amewafanya nini Imamu al-Husayn? Madha akhadha minkum, amewachukulia nini Imamu al-Husayn? Amewafanya nini? Kwa nini mmemuua? Kwa nini mmemdhulumu? Kwa nini? Baada tu ya kufa Bwana Mtume Muhammad ndo muanze kuipiga vita familia yake. Baada tu ya kufa Bwana Mtume Muhammad ndo muanze kuwadhulumu, kuwatesa, kuwasimanga. Kifo cha kikatili. Hata makafiri waliouawa katika vita vya aina tofauti hawajauawa hivyo. Makafiri al-kuffar fi harbi Siffin, fi kulli al-hurub, hata al-kuffar lam yamutu hakadha, hawajakufa hivi. Limadha al-Husayn kataltumuhu hakadha, kwa nini mmemuua hivi? Amewafanyia nini Imamu al-Husayn? Amewakosea nini Imamu al-Husayn? Ndugu zangu Waislamu, albukau ala al-Husayn sunnatun, kumlilia Imamu al-Husayn ni sunna kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Yarhamukumullah, walhamdulillahi rabbil alamin.